Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Hapa tunazungumzia IFFHS ambalo limeweza kutoa taarifa yake rasmi kuhusiana na ligi zenye ushindani wa hali ya juu kwelikweli katika bara hili la Afrika, ambapo kwa hivi sasa ligi hizo zinafanya vizuri kweli kweli, na hivyo basi kuingia katika 10 bora kwa mujibu wa shirika hilo la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu barani Afrika. Macho ya Watanzania wengi yamefurahi. Hii ni mara baada ya kuiona ligi ya NBC ikiendelea kupanda viwango kutoka katika nafasi iliyokuwepo katika mwaka 2023 na kusogea nafasi mbili za juu kutoka katika nafasi ya 6. Ligi hizo 10 bora barani Afrika ama ligi ngumu zenye ushindani wa hali ya juu barani Afrika zipo kama ifuatavyo. Nafasi ya 10 inachukuliwa na ligi kutokea nchi ya Cote d'Ivoire ama unaweza kuita nchi ya Ivory Coast. Ni ligi ambayo inashika nafasi ya 10 katika orodha ya shirikisho linalosimamia historia ya kimataifa na takwimu za mpira wa miguu. Ligi ambayo inashika nafasi ya 9 ni ligi ya Zambia ambayo yenyewe inashika nafasi ya 9 kutokana na performance inayoonyesha katika usimamizi wa ligi hiyo. Ligi ambayo inashika nafasi ya 8 ni ligi ya Angola kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Ligi ambayo inashika nafasi ya 7 ni ligi ya Nigeria. Ligi hii imekuwa ikifanya vizuri na ikipanda daraja kila kukicha, ligi hiyo ya Nigeria. Ligi ambayo inashika nafasi ya 6 ni ligi ya South Africa ambayo imekuwa ikiporomoka kutoka nafasi iliyokuwepo mpaka nafasi ya 6. Hii ni kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu barani Afrika. Ligi ambayo inashika nafasi ya 5 ama 5 bora ni ligi ya kutokea pale nchini Tunisia. Ligi hii inayofahamika kwa jina la Ligi Pro 1 ni ligi ambayo imeshuka daraja ama ubora kutokana na usimamizi wa ligi hiyo. Ligi ambayo inashika nafasi ya 4 ni ligi inayofahamika kutokea nchi ya Tanzania. Ligi inayofahamika kwa jina la NBC Premier League ni ligi ambayo imepanda ama imeongeza ubora wake kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Ligi ambayo inashika nafasi ya 3 ni kutokea nchi ya Algeria inayofahamika kama Ligi 1. Ligi hii imekuwa ni ngumu kweli kweli kutokana na vilabu hivyo kuwa na ushindani kweli kweli wa hali ya juu na usimamizi wa ligi hiyo ukiwa ni imara na bora kweli kweli. Ligi ambayo inashika nafasi ya 2 ni kutokea nchi ya Morocco. Nchi ya Morocco imekuwa na usimamizi mzuri wa kandanda lake kutoka katika kandanda la ndani mpaka kandanda ambapo wachezaji wanaenda kucheza nje. Ligi hiyo inafahamika kwa jina la Botola Pro ni ligi ambayo inafanya vizuri kweli kweli, na hivyo basi kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu katika bara la Afrika ni ligi ambayo inashika nafasi ya 2. Ligi ambayo inashika nafasi ya kwanza ni kutokea nchi ya Misri ambayo ligi hii inafahamika kama Nile Premier League. Ligi hii imekuwa ikihusisha vilabu nguli kweli kweli. Klabu ya Al Ahly na Zamalek ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri na Pyramid ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri kweli kweli katika ligi hii. Ni ligi ambayo inatoa bingwa wa muda wote wa michuano ya bara hili la Afrika. Hapa tunaiongelea klabu ya Karne Al Ahly ni klabu ambayo inatokea katika ligi hii ya Nile Premier League. Na hizo ndizo ligi 10 bora katika bara hili la Afrika kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu kwa mwaka uliopita, mwaka 2024. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Hii ni mara baada ya Tanzania, ligi ya Tanzania NBC Premier League kupanda nafasi mbili za juu, kushika nafasi ya 4 katika bara la Afrika, lakini kidunia kushika nafasi ya 57. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa ligi hii ya NBC Tanzania bara Kuendelea kupaa viwango vya juu kweli kweli. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako wewe kama mdau wa ligi hii ya Tanzania ya NBC, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.